Bimgeni ameyasema hayo huko katika msitu wa Ngezi Vumawimbi, wilaya ya Micheweni, mara baada ya kufanya doria kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya hiyo na kufanikiwa kuzikamata gari tatu za ng'ombe ambazo zilikuwa zimebeba magogo ya miti aina ya msaji kwa ajili ya kuzisafirisha ndani ya msitu huo. Amesema iwapo jamii itaendelea kuhujumu msitu huo itapelekea kujitokeza kwa matatizo mengine. Aidha, ameitaka jamii kutoa mashirikiano pindi watapobaini wahalifu wanaohujumu msitu huo.
Na jana tulifanikiwa kukamata gari tatu za ng'ombe, lakini pia tuna magogo ya vipande 6 vya mti wa msaji ambao mti wetu ule unapatikana katika msitu wetu wa Ngezi. Kwa kweli matukio haya yanaendelea kujitokeza mara kwa mara katika msitu wetu wa Ngezi, lakini niendelee kuwashukuru sana jeshi la polisi kwa msaada wao mkubwa. Niendelee kuambia jamii, ule msitu ni hazina yetu, msitu ni hifadhi yetu. Pale tukiendelea kushambulia msitu ule, athari nyingi zitaweza kupatikana. Kwa hiyo niwaombe wale wote ambao wako karibu na msitu wetu wa Ngezi, pale ambapo wanaona kuna mambo hayaeleweki, wasisite kutupatia taarifa.
Kwa upande wao, maafisa kutoka Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Idara ya Misitu Pemba, Bwana Hamisi Alhamisi na Bisamira Makame Juma wamesema.
Mali iliyokamatwa bado haijakuwa na mwenyewe na ambayo tunasema ni mali ya kuokota, na kisheria inafuata taratibu za aidha kupigwa mnada na mahakama ama inachukuliwa na idara ya misitu kwa.
Hili tunafanya hivi kwa sababu tumeona kwamba msitu wa Ngezi unapotea kwa kiasi kikubwa.
Ramadhan Omar Ahmedi ni sheha wa shehia ya Kipange amesema shehia imejipanga kutoa elimu inayohusiana na mazingira, ila zipo baadhi ya changamoto zinazowakwaza katika utendaji wa kazi zao.
Ingawa ni mazingira magumu wanaofanya kazi, tunaofanya kazi, mawasiliano hatuna, hatuna vitendea kazi, na wafanya kazi pia ni kidogo, lakini.
Kwa upande wake, katibu tawala wa wilaya ya Micheweni ndugu Sheha Mpemba Faki amesema iwapo watabainika wenye kuhujumu msitu wa Ngezi Vumawimbi, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Tutaendelea kupambana na kuanzia sasa tunayo listi ya wale wote wanaoshukiwa kufanya hii hujuma. Tutawaita, tutawahoji, na ikibainika kwamba wanahusika kwa namna yoyote, basi sheria itafuata mkondo wake.
Nikiripoti kutoka hapa ndani ya wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.